Kwenye video yetu nyingine ambapo tutaenda kuonyesha ripoti mbalimbali ambazo zinatoka kwenye mfumo wetu. Okay. Kama unavyoona hapa, naenda kuonyesha hapa ni tunayo mikoa tayari, mikoa 14, tuna halmashauri 38, tunazo kata 149, shule tunazo 261, lakini pia tuna wanafunzi 13,666. Okay, sasa tukaangalie ripoti zinavyotoka. Sasa tuanze na hii hapa, tuangalie ripoti zinavyotoka. Kwa hapa nachagua mtihani, nachagua level na kuja nachagua shule. Kwa mfano nataka shule zote au nataka shule moja, nachagua darasa, nakuja nachagua nataka ni matokeo nitoe kwa mfumo wa grade performance summary au nitoe division. Mimi nataka grade sababu nimechagua primary. Je, nataka itokee namba ya mwanafunzi au isitokee? Je, nataka ni itokee division au isitokee? Hapa naweza nikaondoa hizi zisitokee, au naweza nikaondoa GPA then nikaruhusu sasa matokeo yangu yatoke kama unavyoona hapa. Sasa hapa nimeondoa baadhi ya vitu visitokee kwenye matokeo kama unavyoona hapa. Matokeo safi kabisa yanatoa mchanganuo bila shida yoyote, lakini kama unavyoona hapa ya sasa, hebu tuende tuangalie. Mi nataka sasa nichague sekondari, lakini kwa sekondari niruhusu sasa hizi hapa nazo zitokee kwenye matokeo. Nataka niruhusu pia mkoa, niruhusu wilaya, niruhusu halmashauri, niruhusu pia kata itokee kwenye matokeo, kwenye ripoti zangu. Nikisharuhusu kama unavyoona hapa tayari imetokea shule, imetokea mkoa, imetokea wilaya, imetokea halmashauri, kata, jina la mwanafunzi, imetoka GPA, imetoka na sasa hii hapa ndo zile summary sasa ya matokeo ya mwanafunzi mmoja mmoja kama unavyoona hapa. Okay, kwa lakini pia naweza nikaondoa hivi vingine sasa, kama nataka matokeo tu ya kawaida nibakishe shule, naondoa wilaya, naondoa halmashauri, naondoa kata, then natoa matokeo yangu kama kawaida. Natoa matokeo yangu hapo. Yeah. Kwa matokeo yanatoka safi kabisa kwa sababu nimeondoa option zingine, zile selections zingine nimeziondoa. Lakini mwishoni pia huku ninakuja kupata summary sasa. Kama unavyoona hapa, napata summary ya somo moja moja, ufaulu wake, A zipo ngapi, B ngapi, C ngapi, D ngapi, F ngapi, bila shida yoyote. Okay. Baada hapo sasa tukaangalie kitu kingine. Tuangalie sasa ufaulu wa somo moja moja, subject performance. Subject performance nachagua pia mtihani, nachagua level either ni primary au secondary, nachagua halmashauri au nataka halmashauri zote, nachagua shule, naweza nikaacha, then nikatoa tathmini yangu sasa kama unavyoona hapo. Kwa unapata tathmini yote, tathmini safi kabisa bila shida yoyote. Lakini pia naweza kupata kitu kingine ambacho ni hapa nilikuwa naangalia subject performance, hapa naangalia subject position analysis. Nachagua mtihani, nachagua level, nachagua darasa. Naweza nikasema shule zote, mikoa yote, halmashauri zote, ya kama unavyoona hapa. Hapa ina maana ni shule moja tu ndio iliyofanya mtihani.
Kama unavyoona hapa.